Ile kitu ningesema kwa MCAs ya kwamba uko na nguvu gani ya kupanda ndege na kuenda nchi ya Ulaya ikiwa mashinani kwa wodi yako hakuna hata madawa hospitali, maji hakuna, watoto wako manyumbani? Umepata hiyo nguvu wapi ikiwa wananchi wanateseka huko mashinani na wewe unatumia hizo hela kufuja ili uweze kuhakikisha kwamba tumbo lako limejaa?
Masuala haya ambayo ni madai ambayo yameibuka, yamekuwa katika mtandao wa kijamii, yanahusiana na ule usafiri, zile zinaitwa foreign trips ambazo county assembly members wanafaa kuenjoy, na tunasema kwamba wamekiuka sheria za hizi trips sababu wameenda zaidi ya trips mbili ambazo zinahitajika. Kulingana na hesabu yetu, wengi wao wameenda kati ya tatu, wengine nne, wengine tano, kulingana na nafasi yako pale county assembly. Na safari hizi pia wengine wameweza kupokea allowances ambazo hawafai kupokea.
Huku wana kitu ambacho kinaitwa ni grants ambazo ni za nyumba na kadhalika. Hawa watu bado hawajatosheka, wanatuambia kwamba lazima wagome waongezewe mishahara. Sasa ni maslahi ya nani wanaenda pale kuwakilisha? Ni maslahi yetu ama ni maslahi yao?